Yes, mambo vipi mtazamaji wa K Sports ya Concept TV? Karibu, mimi naitwa Nicholas John, njoo tuzungumze sports. Bwana, yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana wamekamilisha dili kubwa la mshambuliaji Leonel Ateba, Mkameruni huyo, muda wowote ule atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko naye hapa Gadlisi MURO, mchambuzi wa mpira wa miguu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri ya kumuhusu mchezaji husika. Je, ataongeza nini kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli. Lakini kabla sijazungumza naye chochote Gadlisi MURO, taarifa njema bwana ni kutoka CRDB Bank International Marathon msimu huu ni ya moto kweli kweli. Kama bado hakikisha unajiandikisha ili uweze kuwa miongoni mwa wachache ambao watapata fursa kubwa, fursa hadhimu ya kushiriki marathon ya CRDB msimu huu. Karibu tuzungumze naye Gadlisi MURO. Mambo vipi bro?
Cisco, niko vyema kabisa, namshukuru Mungu.
Okay.
Kama kawaida, kama dawa, kama kawa, bado kinapigwa Cisco.
Ndio.
Naam.
Bwana, yako mengi sana kwenye anga la michezo na burudani, lakini kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walivyocheza mchezo wao wa nusu fainali ngao ya jamii na Young Africans, wakakitazama kikosi chao, mwalimu akasema hapana, naona kuna shida ya mshambuliaji, na taarifa ambazo zimefika mezani kwetu ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameshamalizana naye Ateba, mwamba kweli kweli huyu. Tunataka tufahamu kutoka kwako ni mchezaji wa aina gani na nini hasa atakiongeza kwenye safu ya ushambuliaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, Cisco, leo umetuletea mezani Mkameruni, Christiani Leonel Ateba Mbida ndiyo majina yake manne.
Yes. Okay.
Lakini Cisco, wakati Simba Day tayari imekwisha tamatika, wakati ngao ishapigwa mechi mbili, Simba Sports wakiwa washindi watatu, bado tetesi na bado deals zinaendelea kusainiwa, kwa sababu kikubwa ni kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa.
Yeah.
Maana yake watu bado wako ndani ya muda wa kuendelea kufanya usajili pasipokuwa na kizuizi chochote.
Ndio.
Kwa hiyo wengi ambao wanatazama vilabu mbalimbali vinavyojiandaa na msimu huu wa ligi wanahisi ngao ile kuanza, ligi kukaribia kuanza, ni kama vile dirisha limefungwa. Hapana, bado watu wanaweza kuendelea kusajili. Na usisikie pia kwa majirani wengine labda kuna vyuma tena vinashushwa kuongeza nguvu. So far so good. Leonel Ateba miongoni mwa washambuliaji ambao wamezungumzwa sana barani Afrika. Kama unakumbuka vizuri, Shefondo Malone wakati anakuja Simba, timu aliyotoka ilikuwa ni Coton Sport de Garoua ya Kameruni.
Yes.
Iliwahi kushiriki Champions League wakiwa kundi moja na Ahly na Mamelodi Sundowns. Lakini tunapomzungumza Leonel Ateba, Cisco, yeye kama mchezaji ambaye amehusishwa na anakwenda kukamilisha dili yake na Simba Sports, tunazungumza miongoni mwa striker wa kizazi hiki kipya cha Cameroon ambao wanacheza barani Afrika, ambao wako katika nyakati bora sana katika nyakati hizi. Ametumikia mara ya mwisho USM Alger, timu ambao walicheza finali na Young Africans msimu wa 22-23 katika ile kombe la CAF la shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati anakwenda tunaongelea USM Alger, alikuwa ameshatumikia Coton Sport de Garoua, alikuwa ameshatumikia pia Dinamo de Douala. Unapozungumza Dinamo de Douala ni miongoni mwa timu bora sana ndani ya jiji la Douala, lakini wale Coton Sport wanatoka Garoua, ni miongoni pia mwa miji ambayo inapatikana Kameruni. Amekwenda kucheza Algeria Cisco, lakini hakupata nafasi kubwa sana ya kucheza mbele ya strikers ambao wakati tofauti tofauti USM Alger ilikuwa ikiwatumia wakina Aymen Mahious yao kama unakumbuka vema, akina Tumi Sangore Bonye kama unakumbuka vema.
Yeah.
Lakini bado katika nyakati chache ambazo alikuwa anapata muda wa kucheza, achana na kucheza mechi nzima dakika 90, bado alikuwa anapata dakika chache sana za kucheza. So far alikuwa anafanya katika ubora wa hali ya juu. Kitazama mechi 20 za mwisho ambazo ameitumikia USM Alger katika mashindano tofauti tofauti, kwa maana Ligue Professionnelle, ile ligi kuu ya Algeria, ukienda katika CAF Confederation kwa sababu USM Alger walikuwa katika shirikisho wakati ule. Lakini ukiangalia pia na michuano midogo midogo ya ndani, michezo yake 20 ya mwisho huyu bwana alishahusika katika mabao 10. Lakini mengi utashangaa sasa Cisco, kati ya hayo matatu ndo alikuwa amefunga yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini saba akiwa ameassist. Mchango wa mabao 10 ni kama nusu Yani ni nusu ya michezo aliyohusika ama aliyopata nafasi, yeye alihusika kwa takribani 50% ama nusu unaweza kusema. Lakini nini ambacho Simba labda wamevutiwa nacho kuhusu Leonel Ateba Christian? Kitu ambacho unaweza ukakiwaza kwa sasa, Sisco umemintroduce coach Fadlu Davids akizungumza baada ya michezo ya ngao, lakini utakumbuka pia hicho ni kitu alianza kuki-highlight akiwa Ismailia. According to udukuzi wa mambo, inasemekana tangu akiwa Ismailia kwenye kambi, Mwalimu Fadlu Davids bado alikuwa anazungumza namna gani ambavyo anatafuta alternatives, anatafuta plan B, anatafuta mpango mbadala wa namna gani anaweza akaongeza striker mwenye makali. Hii inakupelekea moja kwa moja kuamini kwamba kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi kule Ismailia wakati wa pre-season alikuwa na Fred Michel kwa Blani, alikuwa na Steven Mukwala, alikuwa ana kijana Valentino Mashaka mpaka anarudi nyumbani. Maanake ni cream ya wachezaji ambao yeye akipima katika makaratasi, akienda kwenye uwanja wa mechi, akienda kwenye uwanja wa competition, anagundua mbona kuna vitu vinamisi kwenye mpango wangu. Unaweza ukawa bora, labda una defense nzuri. Yes, Simba wamejitahidi, wameongeza akina Karabusha Mu hao, akina Kevin Kijiri, umeona moto ambao ameuwasha kwenye michuano ya ngao. Anaweza kaenda kwenye eneo la kiungo na kina Deborah Fernandez, ana hao akina Jean Charles Ahoua, una hao akina Okejepha, lakini eneo la juu tuna nani? Ndio maana Simba ikizungumzwa kwa sasa, Sisco anatajwa Mutale kabla ya kutajwa striker, ni kwa sababu yeye ndo anaonekana amejipambanua moja kwa moja kwenye nyakati ambazo Simba inawahitaji. Siku ya Simba Day ile Simba anacheza dhidi ya APR, utakumbuka mabao yote mawili yalifungwa na viungo. Alifunga bao la kwanza Deborah Fernandez nje ya boksi. Bao la pili ni mkwaju wa faulu ambao alifunga Edwin Balua. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja hata kama Mukwala alichoweza ni kuini kupata ile penalty ambayo ilienda ikala nguzo. Kwa hiyo ukiangalia hakuna involvement ya striker kufunga. Twende kwenye mchezo wa pili ambao ulikuwa ni dhidi ya Young Africans ambao Simba alifungwa 1-0. Young Africans yakifunga kupitia Max Nzengeli. Kama unakumbuka Simba hakuweza kuscore. Aliondoka amefungwa 1-0. Maana ni mechi ya pili mfululizo striker wanashindwa kufunga bao. Mchezo wa tatu ulikuwa dhidi ya Coastal Union kwenye mshindi wa tatu wa ngao ambao Simba anashinda 1-0, bao la unakumbuka kijana Karabaka, si ndio? Anafunga Saleh Karabaka, maana ni mtu ambaye ulikuwa unasema anatoka kwenye eneo la pembeni anakuja kuscore ndani, lakini unaweza kusema kitu bora kuhusu Steven Mukwala ilikuwa namna ambavyo bao lilitengenezwa, kwa sababu yeye ndo alicheza 1-2 na Mukwala, akatoka pembeni akaja kupiga cross ndani kwenye sita, Joshua Mutale akapishana nao, Karabaka akafunga. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mchezo wa tatu dakika takriban 270 Simba wanakwenda bila striker kufunga bao. Inaanza kukupa majibu moja kwa moja kwenye ubao wako wa kujifunzia. Hapa na tiki, mbona viungo sawa naweka tiki, fullbacks naweka tiki, kwa goalkeeper Musa Kamara tiki, defenders wangu wakati tiki, viungo wa ndani tiki, mbona kuna eneo kibox ya kitiki? Hapa ndipo ambapo Fadlu Davids hatamani kibarua chake kiingie kiote nyasi, hatamani kitumbua kiingie mchanga mapema yote, kwa sababu anagundua mimi kazi yangu nimeambiwa nipeleke hoja, wao wataijibu kwa hoja.
Kiote nyasi.
Hoja yangu nahitaji striker, hoja ya viongozi ni kuweka fedha mezani, kwenda kwenye negotiations, makubaliano yafanyike, striker atue. Ndio hapo unakuja kugundua Leonel Ateba ambaye ndo anashushwa na Simba Sports. Kwa hiyo ukimgusa kwenye eneo lake, moja ya vitu ambavyo vitakushawishi kwa nini Simba wameshawishika kuwa na Ateba ni kile ambacho tumekuwa tukikizungumza kwenye ligi yetu. Basi ukiwa na mchezaji ambaye yuko katika kikosi chako, basi awe ama amekuwa akiitwa kwenye national team. Novemba mwaka jana, Leonel Ateba, Novemba 2023, aliitwa kwenye kikosi cha Kameruni katika mchezo wa kufuzu michuano ya kombe la dunia. Disemba 24 vile vile, kocha wa Kameruni wa wakati huo, swaiba wake Samuel Eto'o, kwa maana Rigobert Song, yes, ndio alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Kameruni kwenye michuano ya AFCON. Alimuhusisha mpaka kwenye kikosi cha mwisho cha wachezaji 27 Leonel Ateba. Kwa hiyo alikwenda Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON ambayo Ivory Coast alikuwa bingwa kwa kumfunga Nigeria kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo tayari ana call up ya national team ya Cameroon, the Indomitable Lions, Simba wasiofugika, katika kikosi cha Cameroon.
Tayari ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakakupa zile nyakati bora, kwa sababu hata national team anaweza akawa anapata nafasi ya kuitwa mara kwa mara. Kwa hiyo kwa maana ya Leonel Ateba, you are talking about aina ya mshambuliaji ambaye kwa Fadlu Davids na uzoefu na mashuhuri ambao amekuwa nao katika kufundisha timu mbalimbali barani Afrika, na tukumbuke alikuwa Raja last season, kwa hiyo alikuwa ukanda ule ule wa soka la Afrika ya Kaskazini, na Ateba alikuwa USM Alger ni Afrika hiyo ya Kaskazini, anaanza kuona kuna vitu ambavyo anaweza akaviconnect kiurahisi. Lakini so far so good, ni ukweli Simba Sports wanahitaji mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kutoa challenge ya moja kwa moja, kwa sababu leo hii Simba ukiwauliza kikosi kinachoanza unatarajia nani anaanza, bado jina la kwanza litaapia Steven Mukwala, jina la pili litakuja Fredi, jina la tatu litakuja Valentino Mashaka. Hao watatu nani anawapa ile challenge ya kwenda kwenye standard ambayo Simba walikuwa nayo like misimu mitatu minne iliyopita? Ndio maana unamuona Leonel Ateba anaingia katika nyakati hizo.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sisi.
Ndio, ni Godlisten MURO huyo, mchambuzi wa mpira wa miguu. Umepata kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, tusubiri kuona je akitua kuna ardhi ya Tanzania na miamba ya Dar es Salaam, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, nini hasa ambacho tutakionyesha? Endelea kuwa nasi bwana, lakini mwisho wa siku na wewe una nafasi nzuri ya kucomment, kulike pamoja na kushare hiki ambacho umekipata vizuri mno kutoka kwake Godlisten MURO. Mimi naitwa Nicholas John, hii ni K Sports ya Concept TV. Kwa heri.